Wakati mwingine ni mambo mazuri tu, umeingia kwa lengo zuri, lakini mtu anakuja na maongezi, story ambazo ni historia yake au ni kitu chochote tu ambacho kimekuja, lakini kile kitu kinachozungumzwa it's so deep, ni kitu cha ndani ambacho unavyoendelea kukisikiliza unajikuta unaanza kulegea. Mama mmoja alikuwa ananiambia, mtumishi mmoja alimwekea mkono hivi akamwambia, don't worry, don't worry, don't worry. Anasema kila akilala anaona don't worry, don't worry, don't worry. Maneno tu unalegea, kwa sababu mawazo tayari yanaanza kutekwa, yanatekwa, yanatekwa kwa sababu tu ya maongezi ya kihisia. Anakuja mdada, anakuja mama, anakuambia mtumishi, yani huwezi kuamini, mimi ikifikaga saa 5 usiku, yani kuna hali fulani huwa inanijia. Sasa mtumishi, sijui utanisaidiaje?
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Jiepushe na maongezi au matendo yanayopelekea kuamsha hisia za mmoja au wote wawili. Unapofanya kazi na mtu wa jinsia tofauti, jiepushe maongezi au mambo yanayopelekea kuamsha hisia za mmoja au za wote wawili. Kama mtumishi, kama unafanya kazi na mtu wa jinsia tofauti na wewe, weka mpaka wa kimaongezi. Usikubali unayetumika naye akakuelezea mambo ambayo yatakuamsha kihisia, hata kama ni ushauri. Usikubali kwenye ushauri kuendelea kufanyiwa ushauri katika mambo ambayo yatakuamsha kihisia. Epuka maongezi yanayopelekea kwenye kukuamsha kihisia. Wakati mwingine ni mambo mazuri tu, umeingia kwa lengo zuri, lakini mtu anakuja na maongezi, story ambazo ni historia yake au ni kitu chochote tu ambacho kimekuja, lakini kile kitu kinachozungumzwa it's so deep, ni kitu cha ndani ambacho unavyoendelea kukisikiliza unajikuta unaanza kulegea. Maneno tu unalegea, kwa sababu mawazo tayari yanaanza kutekwa, yanatekwa, yanatekwa kwa sababu tu ya maongezi ya kihisia. Anakuja mdada, anakuja mama, anakuambia mtumishi, yani huwezi kuamini, mimi ikifikaga saa 5 usiku, yani kuna hali fulani huwa inanijia. Sasa mtumishi, sijui utanisaidiaje? Hali gani mama? Yani kuna mwasho fulani hapa chini ya kitovu hapa, yani unapanda unaenda hivi, alafu unarudi, alafu unaenda, najikuna, naingiza, na anakufanyia tena kwa ishara hapo, naingiza huko, najikuna, najikuna, yani huu mwasho unaendelea tu. Nikasema jamani, hii ni ya kupeleka kwa mtumishi akaombee. Mtumishi anakuangalia anasema, umesema wapi? Hapa hapa hapa. Anafungua hapa, hebu tuone. Akichungulia tu hivi, basi macho yake yanaingia mawenge, anaanza kuona nyota nyota. Anasema hapo lazima tupaombe, hapa nitaweka mkono mwenyewe. Kuja kutaaruki, sketi iko pale, suruali iko pale, Biblia iko chini ya uvungu wa meza. Epuka maongezi yanayochochea au kuamsha hisia au kuamsha mapenzi, na hasa kama unafanya kazi na mtu wa jinsia tofauti na wewe. Usiruhusu story story, maongezi maongezi yanayoelekea mapenzi au yanayoelekea kuchochea kuamsha mwili. Mtu anakuambia tu yani mtumishi, ili ziwe inahitaji maombi, linawasha kila wakati, yani hiki kinani hapa hiki. Mtu afikiri kama nimelogwa jamani. Yani Mtumishi naye anakuja wapi? Hapa. Hebu tuone. Akishika tu hivi basi, kama kuna gundi vile mkono unanasa pale. 10 na mwisho. Epuka sana kufanya kazi za ukaribu, kufanya kazi za ukaribu sana na mtu wa jinsia tofauti na wewe wakati nyumbani kwako hakuko vizuri na mwenzi wako. Epuka sana kufanya kazi za ukaribu sana na mtu wa jinsia tofauti na wewe wakati nyumbani kwako hakuko vizuri na mwenzi wako. Ni sawa na mtu ambaye ana wiki ya jala, alafu ndo unampa awe mpishi, na kwa sharti la kwamba asionje kitu, hata kifinyango kimoja umevihesabu avikute vyote, na yeye mwenyewe ana njaa. Kwa hiyo unapofanya kazi na mtu wa jinsia tofauti na wewe, epuka sana. Kama mazingira yako ya nyumbani ni mabaya, yani ijaribu kuweka mipaka, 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 mipaka iimarishwe kweli kweli. Hasa wamama, kama mama nyumbani mme wake yuko hashi, mme wake anamvuruga, mme wake anambamiza, mme wake amthamini, mme wake anamuona tu takataka, na hata anamtukana, anamwambia kwenda huko takataka wewe, najuta hata kukuoa wewe, jana mke gani wewe? Ndio maneno anayopata kutoka kwa mume wake. Halafu akija pale unamwambia, mama mwenyekiti, karibu, karibu kiti jamani. Kaa tu hapo. Anaanza kuambia mume, hapana, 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 usijali, usijali. Lile hapa. Mama mmoja alikuwa ananiambia, mtumishi mmoja alimwekea mkono hivi akamwambia, don't worry, don't worry, don't worry. Anasema kila akilala anaona don't worry, don't worry, don't worry. Anasema ile don't worry, don't worry, don't worry, don't worry haiondokagi ile. Nikifumba tu macho hivi naona don't worry, don't worry, don't worry, don't worry. Unapofanya kazi na mtu ambaye kule kwake kuna matatizo, lazima uwe makini sana, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa ukaleta anguko au matatizo zaidi.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.